KTN News.
Maeneo mengine ya nchi kama vile ya wafugaji yalishuhudia idadi ndogo ya Wakenya waliojitokeza kushiriki zoezi la kutoa maoni kuhusiana na hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua. Kutoka West Pokot hadi Marsabit, wananchi walijitokeza na kutoa kauli zao. Tobias Chanji anaarifu.
Kaunti pana ya Marsabit ni miongoni mwa kaunti zilizoshuhudia idadi chache ya wakazi waliojitokeza kutoa maoni kuhusiana na mswada wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua. Wale waliojitokeza walielezea kukerwa kwao na baadhi ya kauli za Gachagua.
Huyu deputy president alianza kuongea mambo ya power sharing, sio power sharing, sharing. Anasema wale wamepiga kura peke yake tuanze kushare yale yako katika nchi yake na wale hawajapiga hiyo kura ama wale waliompinga watafanya namna gani? Hiyo sio mambo ya uongozi, sio mambo ya presidency. Wale waliopata kura na wale waliokosa wote wanafaa kupata kiasi moja.
Taswira sawia ilishuhudiwa katika ukumbi wa Mtelo mjini Kapenguria, kaunti ya West Pokot. Wakazi walitoa kauli tofauti kuhusiana na hoja hiyo.
Pinga, ninapinga, ninapinga, ninapinga. Kwa sababu gani? Tulipiga kura juzi, hatujamaliza muda, ni mwaka 2 sasa ndio imepita. Tunaambiwa ABCD.
Na akiwa katika kaunti ya Kilifi, katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi cha COTU, Francis Atwoli, amewataka wafanyikazi wote kujitokeza katika shughuli hiyo.
In Kenya, we would like to have peaceful leadership. We would like to have people who accept their seniors and in their positions.
Tobias Chanji, KTN.
Mchakato wa kutafuta maoni.